Hobay dhabarka hoos wada dhigayey. Hayay meeshu waaroos weyney. Walle caaqil baa ku guursaday. Nagenya ugub la guri galay. Hobay guula lahayo guley. Hobay guulinantayada ugubey. Walle guulinan ka guursaday.
Karibuni, karibuni mtazamaji, kama ulivyoona ni ngoma ya jamii ya Wasomali, ngoma ya harusi.
Hobaley, hobaley, hobaley haddaba
Hebu tuendelee sasa please, karibuni, endelee nikicheza.
goobta weyneeya gacaalkay haddaad tihiin. Oo goobta weyneeya gacaalkay haddaad tihiin. Oo gaari baa la guursadaaye ha loo tumo. Sida waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar. Sida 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 hadda. Naayaan dhuudhuubanehey dhuuxayo lafeey. Markale dhuudhuubanehey dhalashaamraney. Horta dhammaystiranay ma dhalashadu ciil qabtaa. Sidaa waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar.
Kaka sogalo, sogal.
Waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo. Sidaa. Haye.
Edo mid kale, mid kale.
Hobaley, hobaley, hobaley haddaba anigu kuma odhan waxay hooyadeed ku tiri. Muriyadaydii malqabaadan hagoogan jiray. Fiyoori miiska ubixiyan fiirsan jiray. Adaan kugu aaminoon farta kaaga dhigay. Miyiga waa lagu duloobaye hayga dirin. Diyaarad hayga saarinoo dalshiisheeye hayga geyn. Haddii aad garan weydo gurigooda yarkeed.
Sogal haddana.
Sidaa
Kale. Kale, sogala.
waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo, waa gabadh yar, waa geenyo yar, waa geenyo, waa gabadh yar.
Kale. Waa kale. Waa dhib garan waxaas. Waa gabariya, waa gabariya.
Sida sida. Oo geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay.
Ani ma garanay boodbood.
Oo geesiyow waa bahalo magoodin jirin. Gartuu gooyana gadaal looma raaci jirin. Adiguna sidiisii dadaal baa laga rabaa.
Sogal. Kale, kea ku akhri wayaan. Kale. Kale, kale, sogal. Sogal.
Sida hadda.
Kale.
Sida. Gey, waa gabar yar, waa gacalo, waa gabar yar, waa gacalo. Haya.
Pengine sasa Edo, unaweza kutuelezea ulikuwa unasema nini haswa kwa hiyo maneno yako ya wimbo, ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nasema mama ya msichana amesema msichana yangu mdogo nimekupatia, usimpeleke mahali pa kumtabisha, usimpeleke msituni, usimtese, usimhangaishe, bado miaka yake ni ndogo na maziwa yale alikuwa anakunywa bado yamo kwa kibuyu.
Usimtese.
Ukishindwa umrudishe kwao, usimtese. Yeah.
Na Edo, kuna nyimbo nyingi wanaimba wakati wa harusi na kuna wakati mwingine naona kina mama wanaandika haswa ile maneno wanasema. Kwa nini wanaandika wakati mwingine? Nilikuwa nafikiri yote iko tu kwa kichwa.
I don't know. Sasa kila mtu na ujuzi yake, mi yangu ziko kwa kichwa.
So kila harusi pengine unabadilisha pengine jina ya msichana na kijana.
Eh.
So kama sema
Lakini pia Jamila, kuna swali naona akiimba wimbo ni yule na yule ndo anakuja, ni majina anataja ama kwa sababu wao wengine ni kama wanasubiri mpaka watajwe ndio waingie uwanjani?
Sasa nikishaimba ndio wanaingia wanacheza.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo yote anaweza
hataji jina.
Mimi namwimbia msichana wa harusi na kijana wa harusi.
cheza ama ni Aha.
Naye wataja ni hawa. Yeah.
Ule anataka tu ndo anaingia kucheza.
Yeah.
Cheza wanaingia tu.
Upande wetu maana unaweza kutuimbia na wao upande wetu pia nao waingie.
Wanaweza wakaingia hata wao wacheze.
Hebu tuone tubebe wa upande wetu pia.
Haya, vijana waenda
Wa upande wetu.
Ni wasichana, ni wasichana.
Haya wasichana hao.
Hii ni mchezo wa wasichana
Ni wasichana wanaimba
Helada.
peke yake.
hii ni ya wasichana.
Hii ni wasichana.
Helada lakini bila shaka ciyaar.
Helada ha soo booda.
Haya.
Ey, hobeyoy, hobeyoy, hobeyoy. Yey, hayay wayna madaniyey. Ey, haddaba waa Caliya Caydiidey. Ey, hobey Cabdilaahi Saxardiidey. Ey, hobey Xasan iyo Xuseen baayey. Yey, hobey Rashiid iyo Jamiilaey. Ey, naciida kale hamoodinayey. Ey, wale wayna caawimayaaney. Ey, hobeyoy, hobeyoy, hobeyoy. Yey, hobeyoy, hobaladaydiyey. Yalla helada shallaydaayey. Wale ni mashaxirku ahayney. Ayo soo gala idinkana.
Tulikuwa nakuuliza swali moja kabla hujaendelea.
Alla maqla.
Somalia, Wasomali ni wengi, kuna clans nyingi tofauti. Michezo yote ni sawa kwa wote, ni same ama kuna tofauti?
Hapana, tuko plan nyingi sana, na kila kabila wana kitamaduni yao, kila kabila wana asili yao.
Naam. Naam.
Kama Ogaden wana asili yao, sisi Isaq tuna asili yetu, Dagodia wana asili yao, Murale wana asili yao. Culture ni nyingi sana kwa Wasomali, yaani milango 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 milango.
Naam.
Sa kila mlango wana kitamaduni yao. So sisi ya kwetu hatujaanza hata kuota, ni hata kuota hatujaanza.
Ni kidogo sana. Na kuna vitu ambayo inafanana. Pengine unajua umesema kuna naam.
Zinafanana, lugha ni moja, dini ni moja, msemo ni moja, lakini ile desturi na culture ndio kidogo iko mbali mbali. Yeah.
Kuna tofauti kidogo.
Tofauti kidogo.
Rashid, pengine una swali?
Mimi nataka kuweza kuendelea kujifunza tu.
Okay.
Labda kama mama unapokuwa unaendelea, ni mila gani ambazo zimekuwepo na unaona kwamba wakati umefika muziache?
Kwa hakika kama ya tohara ndio sasa imeachwa, lakini zamani ilikuwa ni lazima. Siku hizi wanaziacha sababu hiyo imekuwa ni kama ufisadi, wanapigana naye sana. Lakini mila zingine sisi ni Waafrika, kumwacha asili ni mtumwa, huwezi ukaiacha. Lazima utaifatia tu ile asili ya babu ya nyanya. Kuna mahali unaiga unaifatia. Kwa hivyo nyingi nyingi wameacha.
Pengine kuna wasiwasi kidogo Guled kwamba vijana siku hizi wanasahau ile mambo ya zamani yote, lugha imeanza kupotea, watu wengi hawazungumzi.
Lugha inapotea yenyewe, kusema kweli, lugha imepotea, na kuacha mila pia watoto wamepotea.
Naam.
Zamani unajua kila kabila wanashikilia kitamaduni yao, wanashikilia asili yao. Sasa ilikuwa si rahisi mtoto kupotea, awe kike awe kiume, lazima wanashika. Sasa mimi ningesema watu warudi kwa mila, washikilie mila na desturi, maana yake inasaidia kukuza watoto na mtoto ajijue yeye amefata mila ya wazazi yake, amefata mila ya kabila yake.
Naam. Wazazi wake.
Yeah.
Vituo kama hivi vya Ujamaa Cultural Center mnajaribu sasa kurudisha kufundisha watu kuhusu masuala ya pengine ya mila na tamaduni.
Yeah.
Pengine Guled tueleze kuhusu hiyo.
Ni kweli, asante Jamila. Alivyosema mama ni kweli, mila inaachwa. Na nadhani sio Wasomali peke yake. Ni shida ambayo iko kwa jamii yote. Lakini ndio unapata kuna vikosi kama Aujama Cultural Center, Tawakal Dancers, Hello Group ya mama wanajaribu sana kuendeleza ile mila. Na ndivyo tumeweza kuja hapa.
Naam.
Mlipotupea nafasi hii, tulisema ni njia nzuri ya kuweza kueleza na kuwaelezea ndugu zetu wadogo, vijana muhimu.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unavyoona vijana hapa tumechagua waliokuja ni vijana.
Naam.
Sasa hao nao wataendelea kufunza wengine.
Naam.
Na mila inafunzwa hivyo.
Mhm.
Mimi nilifunzwa, nimefunza, hao watafunza mwingine, inaendelea hivyo.
Ndio mila isipotee.
Ndio mila isipotee.
Mila isipotee.
Desturi na mila yetu.
Yeah.
Mhm.
Culture ni kitu moja muhimu sana. Sisi si wazungu, sisi ni Waafrika.
Mhm.
Lazima tuangalie mila yetu, tuangalie desturi yetu.
Mhm.
Mtoto wa kiume anaenda kuvaa earrings, anaenda kuvaa cheni, anafanya nini? Haiko kwa Waafrika.
Mhm.
Msichana ndio anavalishwa.
Naam.
Na zamani pia hata msichana kama hajaolewa hakuwa anaweza kuvaa.
Mhm.
Siku anaolewa ndio anavalishwa hizo zote.
Naam. Naam.
Anapaka poda, anapaka wanja, anajirembesha.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati wasichana, wakati wetu sisi tulikuwa tujirembeshi.
Mhm.
Unaoga, unapaka mafuta yako, unachanua nywele, unavaa hivyo hivyo.
Ehe, na unaenda.
Ujiangalie na kioo. Tulikuwa tunaambiwa wako msijiangalie na kioo. We mwenyewe kioo mtu anakuangalia, unaangalia nini kioo?
Aha.
Nyanya yetu alikuwa anatuambia.
So kwa hakuna poda,
Ya,
Hakuna.
hakuna nini?
hakuna. Sasa we unaona msichana mdogo umri yake kidogo na amezeeka, amenyauka nyauka kwa
Hakuna.
Uso.
sababu ya kusugua uso Haifai.
No. No. Ndio nasema kweli gule pengine.
Pia
Ni kweli,
No.
yeah.
ni kweli, ni kweli, ni kweli mama alivyosema.
Nasema ukweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Tuna wasihi wenzetu, kila mtu ana mila yake.
Yes, tuwasi.
Mm.
Wasomali watu wasiache mila.
Mhm.
Kama wewe ni Msomali, kama wewe ni sijui ni Mgiriama ama Mjikenda, ubaki na mila yako.
Tusiwacheni mila. Tufundishe watoto lugha.
Ni muhimu sana mila, wewe ni mila yako.
Mhm. Mhm.
Wanasema wewe umetoka mahali.
Naam.
Mtu ni asili yake.
Mtu ni asili yake.
Yes.
Naam.
Ulikotoka ndio kwenu.
Mhm.
Huwezi ukaiga mila ingine.
Huwezi mega mingine.
So tuendelee na mila zetu.
Usijisahau. Mhm. Mhm. Karibu tunaelekea mapumzikoni, pengine Edo, wazo lako pengine la mwisho kabla tuele.
Na ni muhimu sana.
Alhamdulillah, tumemaliza. Nafikiri nataka kumsalamia president wetu Uhuru Kenyatta, aendelee hivyo hivyo na amalize ufisadi.
Aha.
Sasa nimesema aendelee Uhuru we, aendelee, aendelee Uhuru wetu, aendelee.
Edo, unafanya kampeni kwa studio. Asante Edo, pengine
Yeah.
Sisi wamama tunasema maliza ufisadi, ndio maana tunasema mushikane na Raila.
aha. Aha. Ndio tukue na amani.
Ndio hivyo. Amani kubwa sana.
Aha.
Hivyo tunataka.
Hivyo hivyo. Edo, pengine tunaweza kutupigia ngoma moja ya mwisho hela ya wasichana kabla tuchukue pengine Gulet, kuna kitu unataka kusema?
No.
Kuna hii kwa ni ngoma ya kupeleka bibi.
Hii ni ya harusi ya kupeleka
Ya kupeleka bibi.
Kwa hiyo
Sasa
bibi.
kishamaliza hii, kisharudi kuna
tunamsindikiza,
Tutakuwa sasa na ile dance sasa.
kunakuwa na dance, alafu kutakuwa
Yes.
sawa sawa.
na poem
Sawa sawa.
Na poem kidogo ya.
ama mashairi ya Kisomali.
Yeah. Sasa tunaweza ku yeah.
Nafikiri tuweza kuendelea tu kabla tuende mapumziko.
Tunaweza endelea.
Edo, yes.
Tunamsindikiza. Haya, haya, hela, hela.
Yeah. Ya makala gudbini ha wala baxa hada ya arooska ya aroosada. Ha.
Ay hoyalayo, hoyalayo, hoyalayo.
Hooyana kiciya gabadha.
Manta wadamashadey.
Kici gabadha. Hooy la soco iyada. Hooya. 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 Hooya re. Bas.
Haya.
Shaaliyo yaa bilaaday ku dhaa.
Maalifiidow Bashiirow mabaariida xalay.
Dahuna baxsan biri ma dumaray mabaarida xaale.
Yakubasha liyoho yaakhibeelow ku dhaha.
Gambiri ma dumaray mabaariday xaalay.
Una beelow bashiya maabiyay kaadhuwe.
Nahuna yaa ku bashaaliyo yaa bilaaday ku dhahaa.
Maalifiidow Bashiirow mabaariida xalay.
Na bila shaka tunaendelea na sehemu yetu ya utamaduni katika siku ya leo. Kumbuka ni kila siku ya Ijumaa watu tunaleta jamii tofauti tofauti. Ilikuwa ni zamu ya Wanubi, leo ni zamu ya Wasomali, kesho huenda ikawa ni zamu yako ukipenda kujumuishwa katika Ijumaa ya SemaNaCitizen. Tuma ujumbe mfupi kwa 22422 uweze kutuambia kwamba sisi ni jamii fulani, tuna kikundi chetu cha watu fulani, tungependa kuja. Naamini usiamini tutakuleta, maanake hatuchagui, hatubagui, ila lengo letu ni kuweza kuleta Kenya ambayo ina sauti moja ili kusonga mbele kama watu wa moja. Na labda nikirudi kwako kuweza kuzungumzia hawa ni vijana ambao nafikiri wameweza kujaribu kuweza kuuza utamaduni ama kuweza kuelimisha utamaduni. Hasa mtu mwingine akitaka kuweza kujifunza mengi kuhusu mila na tamaduni za Kisomali, anakuja wapi na anajifunza wapi?
Asante sana, ni swali muhimu sana. Tulivyosema awali, Aujama Cultural Center ambao ndio ni center ambayo iko Eastleigh. Kwa wale ambao washatembea Eastleigh ama wanajua Eastleigh, Eastleigh 7th Street, Tasnim Shopping Center. Wako hapo third floor. Wako na center yao. Hizi vifaa vyote na zingine ambazo hatungeweza kubeba ziko huko. Wao wana kazi yao ni hii, hawana kazi nyingine. Ni center ambayo inafanya shughuli mingi, wanaelimisha jamii. Pale pale kuna library, wanafunzi wanakuja kusoma. Kuna classes za watoto wadogo, storytelling. Katika hali wajua kuna mihadarati, kuna mambo mingi mitaani. Sasa ni center ambayo inajumuisha wenyeji wa pale na hawabagui. So kama ungependa zaidi kujua kuhusu mila za Kisomali, ningekuomba ufike kule uweze kujua mengi.
Weza kujifunza mengi.
Kuna kikundi cha vijana hawa Tawakal ambao wametuonyesha mchezo ule unaitwa Danto. Danto ni mchezo ambao sana sana unachezwa na vijana na inakuwaga ni mchezo ambao inachezwa wakati wa harusi ama wakati wa sherehe ama jioni watu wakishakula. Sana sana wajua sisi wa Somali ni wafugaji. Na wafugaji kama vile mila zingine ama kabila zingine tuko na wakati wa mvua, wakati wa kiangazi. Sasa hizi nyimbo unaona kuna kama hizi zingine ni wakati wa mvua, yani wakati wa baraka. Inakuwa watu wameshiba, wanakula, wanacheza. Inaitwa Danto. Sasa unapata hawa pia wako Eastleigh na wao pia wamejitolea. Wako, yeah, so unaweza tembea kwa ofisi yao ili ujue zaidi.
Weza kuelewa.
Yeah. Na, lakini tupo kama kuna mtu anahitaji zaidi unaweza tu, yes, asante.
Watawasiliana na mimi alafu nitaweza kuwakutanisha zaidi. Lakini kabla niweze kuenda kwa mashairi, kuna muhariri mwingine anatizama hivi sasa anaitwa Yusuf.
Yeah.
Ikiwa ungeweza kumwambia kwamba unafurahi kwamba ameweza kutizama, unafurahi ameweza kutizama na unamtakia kila laheri hapa Citizen TV kwa lugha ya nyumbani utamwambiaje? Maana yake anatizama, hebu mwambie.
Anaitwa Yusuf.
Anaitwa Yusuf.
Yusuf, aad baad umahadsan tahay daawashada aad nala daawatay barnaamijka. Hadda iyo mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa Citizen TV. Ku soo dhawow Citizen TV waa idaacad ama television u taagan inay dhaqanka iyo magaranaysa dhaqamada kala duwan inay maaragtay mar walba soo bandhigto. Marka ku soo dhawow baan leenahay, aad baad u mahadsan yihiin.
Sema kitu, nafikiri ujumbe umeweza kufika kwa Yusuf. Nafikiri ningetaka kupata mtu atatafsiri, lakini yeye mwenyewe ataweza kuniambia kama ujumbe umefika ama hujafika. Nafikiri pia vile vile hapa kwa mwelekezo wangu, najua na waelekezi wawili kwa Namasi na Robert ambao tunafanya nao kazi leo. Kuna shairi ambayo tungependa kuweza kupata shairi, alafu baadaye tuweze kumalizia, maana Brian yuko upande wa pili aweze kutueleza mengi yale ambayo yameweza kuvuma katika mitandao.
Ni kweli ulivyosema, shairi ni katika mila ya Kisomali na anasema atatoa shairi kuhusu mapenzi. Manake tulionyesha hapa mchezo ama tulionyesha vile Wasomali wanaoana. Manake ni kama kuna mapenzi kwa hewa. Ameamua na yeye kubwaga shairi la mapenzi.
Twende kazi mzee wangu.
Haya.
Oh my beautiful dear, cajabay cajiibay. I think about you, adaan kuu curshaagabay.
And you mean much to me, cidla lama ammaanee. You are the love of my life, caashaqayga baa tahay. Thy smile of my face, cod habboon wanaagay. I love you so much. Wax caddeen u ah taa. Don't I kiss you? Waa su'aal cajiibe. Is that not the proof? Caynkeen kuugu sheegaa. But still not enough. Cimrigay adduunyada. Will not get a girl like you. Culantii haweenkaay. Your character kills me. Cindigaad ku taallaa. All I need is you. Sidaan kuugu ciil qabo. Always fear to lose you. Iga day ciyaartee. Do believe in me. Mar i aamin cuudey. And keep my words oo calaacalkaan maqal. Every day, every week, mar kastaba cudooney. Every time, every minute, cawo maalin iyo leyl. Everywhere, every world, meel kastoon cagaha dhigo. Everywhere in the world, meel kastoon cagaha dhigo. You are in my dictionary, calooshaad ku taalla. You make me grey or green, midabkaada cajiintaa. Sometimes blue or black, marna waad cawilisaa. And if you wish white or red, ama waad caddaysaa. You
Namgusa zaidi, lakini kwa majina yako unaitwa nani?
Magaca.
Mimi naitwa Mohamed Ilmi Diciso.
Kwa hiyo ni mshairi.
Diciso ni mshairi ya.
Mshairi na umeweza kujifunza, ni kitu maalum umeenda kusomea ama ni kitu umezaliwa nacho?
Ni kitu ambayo tumezaliwa nacho. Wasomali wengi wako na hiyo ushairi kwa talent, kipawa. Yeah.
Kwa hiyo
Mtu ajenda shule, ajenda mahali wote, ameanza kuzaliwa na kuandika kushairi.
Sawa sawa. Shukran sana kwa kipaji chako pia. Na mtu akipata kujifunza ushairi anaelekea wapi?
Anaweza pia unaweza karibisha kwangu, inshallah mnaweza elezea
Naweza kujifunza. Na mimi nafikiri kufikia hapo tuseme tu labda asanteni sana kwa kuja, kwa kuweza kutuelimisha. Kwa kweli tumeweza kufurahi sana sana tena sana sana sana. Mmeweza kujifunza mengi kuhusiana na mila na tamaduni za Wasomali. Kwa nafikiri tutaendelea na burudani tukisema asante na
Na tungependa kukusindikiza tukupandishe ngamia, manake tulikuleta tukusindikishe na wewe pia na ngamia yetu ili tukuache salama inshallah.
Inshallah.
Yeah. Na tukitumia muda huu pengine tungepea wanadada muda pia na wao waji introduce, manake wamekuwa na sisi kwa sekunde moja.
Labda kwa sekunde moja moja tu kuweza kumalizia labda manake.
Jina langu ni Hafsa Aden kutoka Ujama.
Na wewe ndio umefanikisha.
And yes.
Haya.
Pamoja na hao wenzangu. So we are really happy. Thank you so much for the opportunity. And yeah.
Na nimeona akisoma shairi ni kama unatetemeka.
Mi ni Zainabu, ni mjaraji wa hina. Yes.
Sawa sawa, shukran sana.
Jina yangu Ikran Osman, I'm from Ujama.
Sasa shukran sana. Nafikiri tutaweza kuendelea na burudani hapa, alafu baadaye tunakwenda upande wa pili, Brian aweze kutueleza mengi ambayo ameweza kugonga vichwa vya habari mitandaoni. Lakini kwa wewe mtazamaji umeweza kujifunza mengi kuhusu Wasomali, usisahau kuungana nasi Ijumaa, maana utajifunza mengi kuhusu jamii nyingine. Sitakutajia naijua, lakini ni siri ili usubiri siku ya Ijumaa. Kwa sasa hivi tuendelee na burudani.
Dante, haya.
Naftan aad baabsateen kol aad beerlusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogtu igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsi meshay ku taal abbay muno mushaaxaysa maankaygu raac. Naftan aad baabsateen kol aad beerlusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogtu igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsi meshay ku taal abbay muno mushaaxaysa maankaygu raac.
Iga dhiga qortiya iga lula. Qarnigii aan dhashaalaygu soo qooqiyo kolba qomkii kacaan qayrkooda. Aydan ku qabiyo barashada kalgacaloonka basembiyo tirinadaay sidii qaalin geel qonna waabii la suray qardhaasiga